Askofu Mkuu Kanisa Anglikana Tanzania Dr. Maimbo William Fabiani Mndolwa ametoa taarifa juu ya kifo cha aliyekuwa askofu wa pili wa Dayosisi ya Western Tanganyika Kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Gerald Elias Mpango. Katika taarifa iliyotolewa na Askofu Mkuu Dr. Maimbo imebainisha kama ifuatavyo. Tanzia: kwa masikitiko makubwa, kwa niaba ya nyumba ya maaskofu wa Kanisa Anglikana Tanzania, napenda kuwafahamisha kifo cha mpendwa wetu katika Kristo Dr. Gerald Elias Mpango, aliyekuwa askofu wa pili wa Dayosisi ya Western Tanganyika Kanisa Anglikana Tanzania, ambacho kimetokea Januari 19 ya mwaka 2022 jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Askofu Dr. Gerald Elias Mpango alizaliwa katika kijiji cha Mwanga Musanga, wilaya ya Kasulu mwaka 1947. Ni mtoto wa pili kwa mzee Elias Ntachombonye Mpango na mama Rosalia Rukobe. Alijiunga na masomo ya diploma ya theolojia katika chuo cha theolojia cha Mtakatifu Philip Kongwa mwaka 1970. Baada ya kuhitimu masomo ya diploma katika theolojia mwaka 1974, aliwekewa mikono kuwa shemasi na baadaye kuwa kasisi mwaka 1975. Ilipofika mwaka 1977 alikwenda nchini Marekani ambapo alijiunga na chuo cha Virginia Theological Seminary na baada ya kuhitimu alirejea nchini na kuteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Dayosisi ya Western Tanganyika akiwa amepangiwa kufanya kazi huko Kibondo. Mwaka 1983, baada ya kustaafu, askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Western Tanganyika Baba Askofu Dr. Gerald Elias Mpango alichaguliwa kuwa askofu wa pili wa Dayosisi ya Western Tanganyika na amehudumu kwa nafasi hiyo hadi alipostaafu mwaka 2010. Katika uhai wake, Dr. Gerald Elias Mpango aliwahi pia kuwa makamu wa askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania. Kanisa linatoa pole kwa familia yake, mkewe Mama Rozi na watoto wote wa marehemu, pamoja na ndugu na jamaa wa marehemu Askofu Dr. Gerald Elias Mpango kwa kumpoteza mtu muhimu kwa kanisa na jamii. Taratibu za kusafirisha mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwa mazishi zinafanyika na taarifa za mazishi zitatolewa kadiri zitakavyokamilika kwa kushirikiana na familia ya marehemu. Raha ya milele umjalie e Bwana, na mwanga wa daima umwangazie. Roho ya marehemu Askofu Dr. Gerald Elias Mpango na roho zao wote waaminifu walioitwa katika haki zipumzike kwa amani. Amin. Ni taarifa ya Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania Dr. Maimbo ambayo ameitoa juu ya kifo cha Dr. Gerald Elias Mpango aliyekuwa askofu wa pili wa Dayosisi ya Western Tanganyika. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.